Odi, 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 ndugu yangu, odi. Ndugu yangu. Bwana, najua hujatoka. Eh, bwana, vipi ndugu yangu?
Mwenyekiti, kumbe ni wewe.
Bwana, nimesema hapa ni mwai kabla jana kwenye shughuli zake huyo.
Sawa, kwenye lamsha lamsha naziita za hapa na pale, za mtu mweusi anamuita.
Ehe, bwana. E, mtu mweusi sawa.
Sawa, sawa.
Bwana, iko hivi sawa. Mtaa wetu umekumbwa na majonzi mpaka muda huu, tumekumbwa na huzuni, hatuelewi nini tutakachofanya. Bwana, tumeondokewa na mpendwa wetu Simon, mtu ambaye aliishi na sisi vizuri, mtu ambaye alikuwa na upendo. Kwa hiyo tunapita nyumba hadi nyumba kuchangisha Simon huyo huyo.
Simon. Simon, yule mwenye alama hapa, alikuwa mpendwa, alikuwa kipenzi cha watu yule.
Jamani, mtaa usio nani asiyemjua Simon?
Aliishi vizuri na watu kwa kipi? Simon alikuwa mkorofi. Simon alikuwa anajidai. Simon alipataga hela kidogo akawa anajidai sana. Simon alikuwa kipenzi cha watu. Mtu akifa sio kwamba ndo awe kipenzi cha watu.
Aya, sasa yani ni hivi ndugu yangu, marehemu akisha kufa au mtu akisha, hatumsemi kwa mabaya, laana hiyo.
Sasa
Kwa mila na desturi zetu sisi Waafrika ambayo tumeachiwa na baba yetu Nyerere, ukumtaja na nini vibaya marehemu, kumtajia mabaya
eh. Marehemu afanye baya tulibebe sisi. Haya, Simon kuna kipindi alibaka.
ni kweli.
Haya, lile baya tukupe wewe, umebaka wewe.
Sawa ni bwana Simon, sawa ni bwana Simon.
Tukubebeshe ule ubakaji tukupe wewe. Asiwezi kutoa mchango kweli kwa Simon. Kwa roho mbaya yake.
Ndio tunasema hivi, mtu akishafariki tunafunika kombe, sio mwema, mwanaharamu apite.
Ehe. Anakuwa mwema. Aliowapigaga wote wanapona. Aliowavunja miguu tayari wanapona.
Yaani hujanielewa vizuri.
Wewe ndio hujanielewa. Yaani ni kwamba mimi niko tofauti kidogo. Simon sitotoa mchango kwake.
Nisikilize sawa.
Simon alijidai.
Yaani unajua shida yako ni moja. Hili jambo ni la mtaa wote huu, mtatongwa. Mtaa wetu una huzuni.
Sawa.
Kumpoteza mtu hata angekuwa katili namna gani, tumnenee mema huko anapoenda, mwisho wake ukawe mzuri.
Sina mimi huzuni ni hivi unavyomtetea, lakini kiukweli Simon sijawahi kumpenda. Hajawahi kupenda watu. Yaani mtu akisha kufa jamani ndo anakuwa mwema muda huo huo, anakuwa mtakatifu. Mimi hata sasa hivi Simon kwenye msiba nitaenda labda nifungue hivi na nini, nichomoe hadi pamba, nifungue jeneza, nichomoe pamba, nimnong'oneze Simon hupendwi. Ajue ukweli.
Basi
Huko anakoenda awaambie bwana kule nilikuwa sipendwi.
ndio tunasemaje?
Hana haja ya kumpamba.
Ndio tunasema no, hapo simpambe. Basi mtaa wetu wa Mtatongwa utaratibu ni ule ule.
Sawa.
Tukifiwa na mpendwa wetu tunachanga.
Sawa. Siku akifa mpendwa njo nitatoa. Kwa mfano siku ukifa nitalia, nitatoa mchango na hizi hata hili kasiri langu lote nitakubali niliuze ili kuna muda woga na upendo, ila kwa Simon
Lakini sawa, ndio nasemaje, tufu astaghfirullah, ndugu yangu, tusimseme marehemu kwa mabaya.
marehemu ni mbaya. Samahani marehemu.
Marehemu tumseme marehemu kwa mabaya, ndugu yangu.
Yaani kwa mfano nikupige hili teke alafu nikafariki leo na kuwa tayari nimeshakuwa mwema.
Lakini sina nini.
Ndio ilikuwa michezo ya Simon sasa. Simon naye akuishi na watu vizuri. You better watch your back.